Sawa. Sasa anasema Allah, wajawazna bi bani Israila al-bahr, na tuliwavusha wana wa Israeli katika bahari. Indama kharaju min Misra ma'a nabiyihim Musa alayhi salatu wassalam, faatba'ahum Fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa, akawafuatia wao Firaun na majeshi yake kwa dhulma na uadui. Firaun na jeshi lake wakawafuata, twendeni huko huko mzee, hii ni bahari, twendeni. Haya, wakaingia. Allahu akbar. Hatta idha adrakahu algharaq, mpaka ilipowapata wao gharqa, mpaka kulipowapata wao kughariki. Sasa ikawa maji, bahari imerudi imekuwa sawa, bahari ile ile bahari yenyewe, wao wakawa wanakufa maji. Sasa ikawa wanaghariki. Qala, akasema Firaun, yuko katikati ya kughariki, sio kashameza mapipa mangapi, sio asema sasa, ona nafa, amantu, mimi nimeamini, annahu, kwamba mambo yalivyo, la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli. Mimi sio Mungu, Mungu ni yule wa bani Israeli. Si ulikuwa sema ana rabbukumul a'la wewe? Panda juu ya mimbari, juu ya hadhara za watu, waona juu ya watu. Fahashara fanada, akakusanya watu na akanadi, akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu mkuu kabisa. Si ana mola wake mkubwa, basi mimi ndo mkubwa wao sasa, si ndio wewe? Sasa leo anasema amantu, nimeamini, annahu, kwamba mambo yalivyo, la ilaha, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki, illa alladhi amanat bihi banu Israila, isipokuwa yule ambaye umwamini wana wa Israili. Wa ana minal muslimin, jamani, na mimi katika Waislamu, ni Muislamu mwenzenu. Firauna fa mchezo na kifo, atangaza Uislamu dakika za mwisho kabisa, dakika ambazo hanufaishi chochote Uislamu wake, kwa sababu mlango wa toba uko wazi, ma lam yugharghir, muda wa kuwa roho haijafika katika mitulinga ya kifua. Roho yangolewa yatoka, ishafika kifuani, sasa enda zake, ndio wasema la ilaha illa Allah. Hakuna tena cha la ilaha illa Allah. Amini kabla ya hapo. Sasa huyu afa aona kwamba nafa mimi, nafa. Kila mmoja akiangalia mwenzake, Hamana, Karun wako wapi? Au kina Hamana wako wapi? Karun alishadidimizwa siku nyingi. Kina Hamana na watu wake wale ashrafu wale walikuwa wakimtia maneno, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye. Aona wafa tu, nani atakayenusuru hapa? Hapa ni kujisalimisha tu. La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Al'an, akaambiwa, je, unaamini hivi sasa? Kweli unaamini sasa? Al'an, je, hivi sasa ndio unaamini? Waqad asaita qablu, na hali uliasi kabla ya gharqa. Wewe ulikuwa ni jiasi kubwa wewe, kafir, wapingana na mtume wa Allah wewe. Wa kunta min almufsidin, na ulikuwa katika waharibifu, fanya ufisadi mkubwa katika ardhi ya Misri, umewadhulumu waja wa Allah, ukiwachinja, ukiwafanyisha kazi ngumu. Amewatesa sana wana wa Israeli na amewadhalilisha sana na amemsumbua sana Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam na ndugu yake Harun alayhi salatu wassalam. Si ndio wewe? Falyauma, basi hivi leo, nunajika, tutakutoa baharini, bibadanika, kwa kiwiliwili chako tutakiibua, wakuone jamaa zako, Mwili wako utakuwa juu, utatupa baharini hapo katika nchi kavu, waone nguo zako ulizozivaa, watu wote wapate mazingatio. Litakuna, ili uwe wewe Firaun, liman khalfaka aya, ili uwe kwa walio baada yako ni mazingatio. Wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, na hakika wengi katika watu ni wenye kughafilika na aya zetu. Wengi katika watu Wanapopata mali, wanapopata vyeo, huwa wanajisahau, wanaghafilika, hawakumbuki kwamba kuna Mola aliyewaumba wao na ana uwezo juu yao, ana uwezo wa kuwafanya chochote, na wao ni viumbe tu. Kwa maneno haya au aya hii, falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, baadhi ya watu wanasema ndio ushahidi wa kuonyesha kwamba yule aliyeko Misri hivi leo katika makumbusho ya Misri ndio Firauna yule. Allah subhanahu wa ta'ala amemweka kama kumbukumbu kwa waja. Yule aliyeko Misri hivi leo kwenye mathafu zile za Misri, ukienda katika makumbusho ya Misri utakutana na kwamba kuna mtu aitwa Firauna kawekwa kule kwenye makumbusho. Kwa ndio yule. Na watu wakifunga safari kutoka mji mmoja kwenda Misri, katika miji mbalimbali, wakitoka katika miji mbalimbali wakienda Misri, wakidhani kwamba ni kweli yule ni Firaun. Sawa, tutaka tuwaambie tu kwamba mtu yule aliyekuwa kwenye makumbusho aligunduliwa na mzungu mmoja kwenye karne ya 19. Karne ya 19 1800 ndiye aligundua kwamba, asema huyu utakuwa mwili wake una chumvi nyingi sana, inaonekana huyu ni mtu wa zamani, huyu atakuwa Firauna. Lakini karne ya 18 kuja chini huko mpaka wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakati wa Isa, mpaka hawakoi kumuona mtu huyo, mpaka alipokuja mzungu mmoja karne ya 19 akasema huyu ni Firaun. Mnaelewa ninachokisema? Kwa hiyo kile kiumbe kilichoko pale mathafu pale au katika muita museum pale Misri, pale Cairo, kile maswahaba wakijui, Mtume sallallahu alayhi mwenyewe pia hakijui, wala maswahaba wala tabi'in wala waliokuja baadaye maimamu kina nani, wote hakuna aliyekijua. Juzi kushapambazuka asubuhi ndio kuna mzungu mmoja anasema huyu atakuwa Firauna huyu. Ah, basi ndiye huyu, basi tumhifadhi hapa. Ukamhifadhi, tia madawa ya nini, basi lipa pesa uingie angalia, huyu atakuwa Firauna huyu. Mwanaelewa anachokisema? Someni historia hilo jambo. Huyu kagunduliwa lini? Tayib, haya miaka yote hiyo 1700, 1600, 1500, 1400 na 300, hivyo hivyo rudi nyuma mpaka ufike karne ya 7 miladia na karne ya 6. Karne ya 7 ndio karne ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam miladia. Huyu mtu alikuwa wapi mpaka aje mzungu mmoja, nimemsahau jina lake, lakini huko mtu aliyemgundua. Ndio pale baadhi ya wanawazuoni wakasarihi wakasema yule aliyeko Misri sio Firaun, na hii aya haihusiani na yule. Na kweli aliibuliwa Firaun na watu walimuona, waliokuja baada yake pale walimuona katika ufukwe, alafu jambo lake likaisha. Haina maana kwamba ataendelea kuonekana hivyo mpaka kiyama. Si maana yake kwamba lyauma nunajika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, kwamba ndio hivyo kila watu wote wote wote. Sasa kama ndio hivyo, mbona sasa mpaka wakati wa Isa watu hawakumuona, mpaka amekuja wakati wa Mtume Muhammad watu hawakumuona, mpaka karne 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 karne, mpaka juzi hapa wakati wa ukoloni, ukisema 1800 wakati wa ukoloni, yani ndio mambo haya yakaanza. Sawa, wakoloni hao hao ndio waligundua kwamba huko Olduvai Gorge ndio kuna mabaki ya binadamu wa kwanza. Binadamu wa kwanza mtu ni nani? Nyani? Nabiullahi Adam huko Arusha, huko ndo Olduvai Gorge, huko ndio kuna mabaki ya binadamu wa kwanza. Kwa hiyo wenyewe wasema Tanzania binadamu wa kwanza aliishi wapi? Tanzania. Acheni upumbavu nyinyi, someni dini. Sawa. Kwa hiyo mgunduzi huyo, na ndio maana sasa vile vitu vyetu sisi vya maana Allah amevitunuku, wao wavigundua ili tuwape majina yao, sio Olduvai Gorge, sio alafu ziwa Victoria. Nani Victoria? Victoria ni nani? Mnyamwezi, Msukuma, Mhaya. Sasa ile ziwa siku zote silipo, kaja juzi mtu ambaye kaligundua ile bwana, likapewa jina la Mfalme Victoria. Nani? Vitu vya kimaana kabisa, lakini sasa wao Wavitilie ufundi. Alafu na sisi kwa sababu wale ni wakoloni, watupa pesa mpaka leo. Hivyo hivyo vitu mbalimbali vimepewa majina yao, hiki na kile na kile na kile. Ndio ule ukoloni mambo leo ndio huu sasa. Vile vitu vya maana vya huku kwetu wapewa majina yao, lakini huwezi kukuta majina ya huku. Sio kuna Kibanga sio nini huko Amerika kuna mtaa unaitwa Kibanga, sio huko Uingereza, si mnifahamu? Si hao walikuwa huko mabwana wakubwa pia. Kwa hiyo wapelekeni majina ya kule, pelekeni majina ya Ulaya, lakini majina ya kule yatakuja huku. Basi wametufanya wapumbavu siku nyingi, na mpaka leo wanaendelea kutufanya wapumbavu, na sisi tunaona watu wa maana kabisa. Kwa hili jambo linakulitazama. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen alikuwa muwazi kabisa, akasema yule sio Firaun. Lakini sasa ni biashara, unajua ni mambo ya hatua haya sasa, utalii sasa kadha, ishakuwa ni biashara. Wewe usikie ajabu kwamba pale Misri kuna kabri la kichwa cha Hussein, Hussein bin Ali bin Abi Talib, kwamba kichwa chake kaburi yake iko Misri. Aliuawa Karbala, sawa, lakini ikazikwa wapi? Misri. Na watu wanakwenda umma kwa umma kuzuru, lakini ni biashara, ni biashara hizi. Kuna mmoja kaandika asema mwaka 1897 ndio wanadai mwili waliuona. Anasema ila mimi ninavyojua ni mwaka wa kuzaliwa utawala wa Kizayuni, World Zion, na agenda za utawala wa Kifarao. Nasemaje? Dr. Nathan, kiongozi wa Kizayuni Masonia, kaanzisha ajenda ya Wazayuni kurudi kwenye ardhi yao Palestina. Kwa hiyo mwaka 1897, nasema juzi tu huyu bwana ndo amegunduliwa kwamba basi atakuwa Firauna huyo, ndiye. Hii miaka 1897 ni kalenda ya kwamba tangu kuzaliwa kwa nani? Kwa Isa, kwa Yesu. Na baina ya Isa na Musa pana mamia ya miaka. Miaka mingapi imepita? Zaidi ya miaka 2000. Yaani kipindi kutoka Musa mpaka Isa ni kipindi kirefu kuliko kutoka Isa mpaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipindi kifupi tu. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mwaka mingapi? Miaka hii ya miladi 570, karne ya 6, 570. Umeelewa? Kwa hiyo ni miaka 500 tu baina ya Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini baina ya Musa na Isa pana miat ya sinini. Na ndio maana wanasema wanawazuoni baina ya Musa na Isa pana mitume 1000 imetumwa au zaidi. Manabii 1000 takriban wametumwa pale. Wapelekwa kwa umma Bani Israeli na wengine wasiokuwa wana wa Israeli. Kwa ni kipindi kirefu sana, siku zote huyu bwana hajaonekana. Hebu fikiria katika akili yako, miaka yote hiyo hajaonekana mpaka amekuja Isa. Mpaka Isa Allah alipomuondoa katika hii ardhi akampandisha huko mbinguni, bal rafa'ahu Allah ilayhi. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hawajai kumuona. Masahaba wameingia katika ardhi ya Misri, akina Ukba bin Nafi', akina Amr ibn al-As, ukakitwa utawala pale. Governor wa kwanza ni Amr ibn al-As. Utawala ukasimama, mambo yakenda, siku zikarefuka, mpaka hii asubuhi jogoo limewika, kushapambazuka, aja mzungu asema kwamba yule atakuwa ndio yeye tu, atakuwa ni Firauna tu. Gunduzi inaonekana kwamba kwa itakuwa ndiye. Watu wafunga safari wakienda kumuona katika maajabu ya kilimwengu haya. Haya, na ndio maana wanawazuoni wa Kiislamu wote waliotafsiri aya hii hakuna hata mmoja aliyemtaja bwana huyu kwamba ndiye. Mwenye tafsiri al-Munir anasema bibadalika ay bijasadika la ruha fihi liman khalfak ay ba'daka wa hum banu Israila, waliokuwa baada yako nao ni wale wana wa Israili. Huyu bwana anasema maudhu al-ayat kayfiyat ighraq fir'aun wa junudi fa inna bani Israila lamma kharaju min Misra ma'a Musa alayhi salatu wassalam wa hum fima qila 600,000 muqatil siwa dhurriya وقد كانوا يستعاروا من القبط حليا كثيرا فخرجوا به معهم، فاشتد حنق فرعون عليهم فركب وراءهم مع جنوده وجيوشه الهائلة، فلحقوهم وقت شروق الشمس عند ساحل البحر، البحر الأحمر، بحر السويس. فخاف أصحاب موسى عليه السلام، وإذا ضاق الأمر اتسع، فأمر الله تعالى أن يضرب البحر بعصاه. Kweli kweli Bahru al-Ahmar, Red Sea, lakini katika upande huu kama wataka kwenda kuvuka kwenda upande wa Sham, Bahru al-Ahmar. Shanasa unataka kwako katika Red Sea eh? Huyu Dr. Nathan, anaitwa Nathan nani? Anaitwa Nathan nani? Bin Baun, kiongozi wa Kizayuni huyo. Jambo hili lilianza mwaka 1800, tena mwishoni kabisa karne ya 19, 1897 ndio ilikuja fikra ya uwepo wa Farao. Na Misri kuna mambo mengi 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 ya kweli na uongo, lakini imekuwa ni biashara kubwa. Kuna biashara kuhusu pyramid zile, kuna biashara kuhusu Firaun na mathaf, na kuhusu kubur, kabri ya Hussein, kabri ya Zainab, kabri ya Sayyidat Nafisa, kabri ya Imam Shafi'i, na kule Almanufia kuna kaburi ya Ahmad al-Badawi. Idadi ya watu wanaohudhuria kule katika msimu ni zaidi ya hija. Wakati huo hija wakienda watu milioni 2, kule watu milioni 3, milioni 4, kwa miaka mingi kabisa. Kuna kuomba kwenye mzimu, unakwenda kuomba kwenye mzimu. Na pia fikra ya kurudisha ufarao na kuadhimisha ufarao, jambo la ufiraun wa Misri waliadhimisha, tunasema alikuwa Muislamu. Kila kitu kizuri kitapewa jina la Farao, ndivyo walivyo. Nasallallahu alaihi wasallam. Lakini mtihani. Haya, hiyo itatosha. Ngoja tumalizie kidogo hapa. Haya. Kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun, hakika wengi katika watu ni wenye kughafilika na aya zetu. Walaqad bawwa'na bani israila mubawwa'a sidqin, hakika wallahi tuliwaweka wana wa Israeli makazi ya hishma. Walaqad bawwa'na bani israila, wallahi hakika tuliwaweka wana wa Israeli makazi ya hishma kwenye manazila hasana. Mubawwa sidqin, katika makazi ya hishma. Kwa maana waurathna alqauma alladhina kanu yustad'afuna mashariq al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون ورزقناهم من الطيبات، na tuliwaruzuku wao vyakula vizuri, tukawapa vyakula vizuri. Yani baada ya matukio hayo makubwa kutokea, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa vyakula vizuri. Wadhallalna alaykumul ghamam wa anzalna alaykumul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kwa tuliwalisha vyakula vizuri pia na vinywaji vizuri. Wa idh istasqa Musa liqaumi faqulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat minhu 12 ayna fama ikhtalafu, hawakukhitalifiana bani Israila hao. Fama ikhtalafu, hawakukhitalifiana hatta jaahumul ilmu, mpaka ilipowafikia wao elimu. Bani Israili hawakukhtalifiana kuhusu utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwamba kuna mtume ataletwa huko zama za mwisho. Hawakukhtalifiana mpaka ilipowajia wao ilmu sasa na ule ukweli kwamba huyu ndio huyo mtume. Ikhtilafu ikaanzia hapo. Walaqad ataina bani israila alkitaba walhukma wannubuwa warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala alalamin waatainahum bayinatin min al-amri fama ikhtalafu illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum. Hapa anasema inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyama, hakika Mola wako atahukumu kati yao siku ya kiyama, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale waliokuwa wakikhtalifiana, ile mizozo yao Allah ataihukumu baina yao. Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, na ukiwa wewe Muhammad uko katika shaka Na vile tulivyokuteremshia au tulivyoteremsha juu yako. Fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik, basi waulize wale waliokuwa wakikisoma kitabu, yani Taurati, waulize wale waliokuwa wakisoma kitabu kabla yako. Laqad jaa'aka alhaqqu min rabbik, kwa hakika imekufikia wewe haki kutoka kwa Mola wako. Fala takunanna min almumtarin, basi usiwe ni katika wenye kutia shaka. Kama una wasiwasi waulize, sawa. Fa in kunta ya Muhammad fi shak min haqiqati ma akhbarnaka fi alquran min anna bani Israila lam yakhtalifu fi amrik illa min ba'di maji'ik, ukiwa una shaka ya Muhammad kuhusu hakika ya lile tulikuelezea wewe ndani ya Qur'an kwamba Bani Israili hawakutofautiana isipokuwa baada ya kuja kwako, kwamba hawakutofautiana katika jambo lako isipokuwa baada ya kuja wewe, basi waulize wao, watakwambia. Fas'al alladhina yaqra'una alkitaba min qablik laqad ja'aka alhaqqu min rabbik, kwa hakika imekujia wewe haki kutoka kwa Mola wako. Fala takunanna min almumtarin, basi usiwe ni katika wenye kutia shaka. Wala takunanna min alladhina kadhabu biayati llah, wala usiwe katika wale ambao wamezikadhibisha aya za Allah. Fatakuna min alkhasirin, utakuwa ni katika wenye kupata hasara. Sawa. An-nabii sallallahu alayhi wasallam lam yashukka wala yasal, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutia shaka wala hakuuliza. Walakin hadha hukmu muallaq bi shart, wal muallaq bi shart يعدم عند عدمه، وفي ذلك سعة لمن شك أو أراد أن يحتج أو يزداد يقينا. Hakuuliza wala hakutia shaka wala hakuuliza, na kwa sababu jambo hili limeegemezwa limetundikwa katika sharti, kwa hiyo na kutundikwa kwenye sharti linakosekana kukosekana kwake. Insha Allah kwenye darasa litakayokuja tutaanza kwenye kauli yake Allah, innal ladhina haqqat alayhim kalimatu rabbik la yu'minun. Kisha tutazisoma habari za Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam na kaumu yake, ndio sura itakuwa imekwenda mwisho huko. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la